Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni kwa siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika kipindi chako bora kabisa cha Mikasa, na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko Tanga leo, sehemu panaitwa Handeni. Niko na kijana ambaye yeye bwana ana historia ambayo ina masikitiko mengi, inasikitisha, lakini pia ina mafunzo ndani yake kutokana na yale ambayo yeye ameweza kuyapitia. Kijana huyu yeye aliwahi kuwa na mahusiano na jini ambaye alimpa utajiri bila ya kufahamu kwamba huyu mtu alikuwa naye katika mahusiano ni jini, na madhara mengi aliweza kumtokea huyu kijana mdogo ambaye ana elimu kidogo ya chuo na lakini maisha yake yalienda ndivyo sivyo kutokana na changamoto za kimaisha na kuingia katika imani za kishirikina. Lakini tuko naye hapa na tunazungumza naye mambo mengi sana. Mambo vipi mzee?
Fresh fresh.
Shwari kabisa.
Shwari.
Habari za hapa Tanga?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Naona kuna upepo kidogo wakati huu wa kipupwe.
Ya kutokana na bahari tupo fukweni fukweni kidogo.
Sawa sawa. Tulizungumza kidogo nje ya kamera kuhusiana na mikasa yote ambayo imekukuta, ukanielezea na mimi nikaona historia yako, japokuwa ni changamoto, lakini ni funzo kwa wengine pia. Kwa hiyo labda ungenielezea tena kwa mapana na marefu, kabla ya hapo maisha yalikuwa vipi, ulikuwa ukiishi wapi na nini, familia kwa ujumla mpaka kufika huko.
Kwanza kabla ya hapa tulikuwa tunaishi sehemu moja inaitwa, tulikuwa tunaishi Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Tabata Matumbi.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo palikuwa nyumbani kule, maisha yetu ndio ilipo.
Mm.
Maana mimi nilitoka huko Handeni nikiwa mdogo sana. Wazazi wangu wakaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kazi.
Mm.
Ndio kikazi kule akafanikiwa akajenga nyumba kule, ndipo tukapohamia kule.
Mm.
Tukazana, nikapata wadogo zangu wawili. Ya baadaye maisha yalianza vizuri, maisha yalikuwa ni vizuri.
Mm.
Maisha yaanza kuwa magumu baada ya mama kufariki. Mama kufariki, maana baba alifariki muda tu mimi kipindi nikiwa mdogo. Mama alikuwa ni mfanyabiashara tu, maana alitoka huku Tanga akaenda Dar es Salaam kwenda kufanya kazi tu za madukani.
Mm.
Akapambana pambana, mwisho wa siku akapata kiduka chake Kariakoo.
Mm.
Ndipo kwa na duka lake pale anauza ni sonara. Anapata kiduka cha sonara, unajua kwenye duka sonara.
Mm.
Baadaye mimi nilifaulu, nilikuwa nasoma majani ya chai. Nikaja nikafaulu shule ya sekondari pale majani ya chai.
Mm.
Baada ya matokeo ya form 4 nikabahatika kwenda chuo pale CBE. Ndio kwanza kwa mwaka wa kwanza ndipo na mamangu alipofariki. Mama alipofariki tu
Mwaka wa kwanza tu ukiwa chuoni.
mwaka wa kwanza tu nikiwa chuoni, tena sio mwaka, ndani ya miezi mitatu tu nikiwa chuoni. Ndio kwanza nimeanza ule mwezi wa 7, mwezi wa 9 mama akafariki.
Mm. Mm. Mm.
Mama fariki. Baada ya mama kufariki tukafanya process za kumsafirisha kurudisha nyumbani ambapo ni Tanga huku Handeni.
Mm.
Tukafanya process ya kumsafirisha. Kipindi hicho mimi ndo mkubwa na dogo zangu wawili wadogo.
Mm.
Maana tulikuwa na mama peke yake, tulikuwa tuna mji pale Tabata Matumbi. Baada tulikuwa na ndugu wengine ambao wako Dar es Salaam. Ndugu kipindi mama yupo hai alitupenda. Baada ya mama kufariki, kipindi nimekuja kwenye msiba huku kuja kuuzika huku nyumbani, kuna ndugu mjomba wangu sasa akaenda kwenye nyumbani, akachukua hati za nyumba, akachukua hati ya biashara ya mama.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hatujui wao kwenye msiba, sisi hatukumuona. Wakasema wao yupo kikazi, hawezi kuja kumzika dada yake.
Mm.
Basi tukamzika mama. Kipindi nataka kufanya process za kurudi Dar es Salaam, kwa mimi nilikuwa chuoni kule ambao tulikaa ndugu kwa ajili ya kujadili wanisomeshe mimi na kuangalia ndugu zetu wengine, kwa kuwa mama alikuwa na duka lake kule Kariakoo la Sonara.
Mm.
Akasema duka inaweza kutusomesha na kutulisha bila kutumia ndugu hawa hawa. Baadaye kipindi tunafanya process za kurudi huku, ndio hapo tukapigiwa simu, bwana, huku mbona naona nyumbani kwenu kama kuna madalali? Ya kuangalia nyumba nyumbani kwetu hapo Tabata.
Nyumbani kwenu. Mm.
Kutokana pale ni kwenye nyumba nyingi sana pale.
Mm.
Mara tulinunua tu nyumba, mama alinunua tu nyumba ile, alinunua kujenga. Ya. Sasa akasema kuna madalali hapo kwenye nyumba yenu. Vipi? Ndipo kuna huyo mjomba wangu mwingine Ndio naongea naye simu, akaamua kutoka pembeni kwa kuzungumza na simu. Baadaye akatuletea mrejesho kwamba msijali, madai naenda kuangalia angalia tujue, inabidi turudi Dar es Salaam tukajue kinachoendelea ni nini. Tulipokuwa safarini tunarudi Dar es Salaam, tunafika Dar es Salaam, mara tufika jioni. Tunafika Dar es Salaam tu tunakuta tayari ile nyumba ni kitendo cha kuuzwa muda mfupi tu, ndani ya siku 3 zina kumzika mama. Tukuta nyumba ishauzwa. Tukuta pale nyumba ishauzwa, sasa ndio kwanza kufuatilia polisi. Nyumba imeendaje? Mimi nilikuwa bado ni mdogo pia, nilikuwa chuo lakini bado sija ufahamu mzuri wa akili. Basi nikawa nimepoa wakubwa ndio wafuatilia. Baada hapo ni ndugu wengine upande wa mama.
Ambao ni ndugu wengine upande wa mama au wa baba.
Umeona, ndugu anafuatilia, kufuatilia mimi tena ikabidi wanisafirishe wanirudishe kijijini. Kwenda kuangalia process zingine za maisha. Nikafika kwa babu yangu. Tukafikia kule kama unapoona kijijini hapa maisha ni magumu. Ikabidi tena nianze masuala ya kwenda uvuvini, bandarini. Ya. Nikawa natoka hapa naenda ziwani, naenda baharini kule. Naenda kuchukua samaki. Nanunua tu samaki wa kawaida, nakuja huku nachoma, nauza. Ila maisha yalikuwa ni magumu. Nikiangalia Dar es Salaam tulikuwa tuna eneo. Nikaamua kutafuta hela kwa muda, ikawa imeishia hapo.
Safari ya chuo sasa ikawa imeishia hapo.
Nikaamua sasa kutafuta nauli inirudishe Dar es Salaam. Kwa kuwa najua tuna nyumba, tuna duka. Kwa nini niteseke huku? Nikaangalia ndugu zangu bado na wao wadogo wanatakiwa waende shule, nitatea hapa.
Vipi kwa upande wa baba sasa, kwa upande wa baba nao ilikuwaje?
Baba na mama wao, baba alifariki. Ila kipindi afariki baba hawakuwa na mahusiano mazuri na mama. Maana kama
Ah, okay. Yaani walianza kuachana kabla hajafariki.
waliachana kabla hajafariki.
Na ndugu wa upande wa baba nao hawakuwa na support yoyote, kwa maana ya baba wadogo, wakubwa na mashangazi.
Hawakuwa na support yoyote kwetu. Maana babangu yeye ni Mgogo, ni mtu wa Dodoma, mamangu mtu wa Tanga.
Ah, okay.
Baada ya kuachana mzee akajitenga kwake. Mimi ndo kidogo nilikuwa mkubwa mkubwa. Umeona? Na wadogo zangu wale pale. Basi huku tukapata sisi baba amefariki. Kaburi kwa kama mtoto nilienda Dodoma kuzika. Nenda Dodoma sehemu moja tu Mpwapwa. Ndio nilienda kumzika baba. Nikarudi Tanga. Sasa tulikuwa kama familia imeshatengana, maana baba alifariki muda kidogo, imepita kama miaka 10 sasa hivi kutoka baba amefariki.
Okay.
Basi nilivyorudi, nilivyotoka kule nani kwenye biashara zangu, sasa ikabidi nitafute nauli ya kurudi Dar es Salaam.
Ukiwa unajua kuna nyumba na kila kitu.
Nikija kuna nyumba kuna kila kitu, na ile nyumba kipindi narudishwa kuambia ndio nyumba atakaa ndugu zako kuweka mambo sawa. Kwa sababu tulipofika pale siku ile tulisikia process hizo kwamba ndugu mjomba wako ndio amechukua nyumba, ameleta madalali, ila hawakufafanua kwa kina. Wakawa wanatuficha sisi watoto. Basi nikasema mimi kama mimi kijana mkubwa, nikatoka pale nikaamua kuelekea Dar es Salaam. Panda gari, nilipofika nyumbani pale nikakuta watu washahamia watu wengine tena. Nikakuta watu washahamia, maana hapo muda wote niliokaa kule Tanga nimekaa kipindi cha miezi 6. Kipindi cha miezi 6 nimekaa Tanga. Sasa nimekaa Tanga miezi 6, nikaona kimya nyumbani, hapigi simu. Tukiwapigia simu vipi huko, ambia huko hali shwari. Msiwaze. Muda mwingine wakaamua kuzima na line kabisa, hatuwapati.
Sipatikani.
Na ndio kisa kilichonifanya mimi nikaenda Dar es Salaam, kwa sababu ukipiga simu hapatikani. Nikaamua kwenda nyumbani, fika nyumbani kwa watoto washahamia wengine. Kuuliza akasema mbona hapa nyumba tushanunua muda sana, hati wanazo. Nikaamua kwenda polisi. Kwenda polisi kushtaki, kuelezea. Polisi wakawa hawana msaada kwangu, kwa sababu isikuwa ishauzwa kiharari, wana hati.
Nyumba ilishauzwa kihalali kabisa.
Mimi sikuwa na vigezo vyovyote kusema nyumba ya kwetu. Umeona? Basi nikasema sio mbaya, siwezi kurudi nyumbani. Ngoja nipambane Dar es Salaam. Maana angalau Dar es Salaam niliishi, nimefika Dar es Salaam nikiwa mdogo mdogo kidogo. Nimekaa pale nimekuwa nimetimiza miaka 20. Maana nimeenda Dar es Salaam nikiwa na miaka 16. Hadi miaka 20 kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekaa muda kidogo. Basi nikasema nianze kupambana. Nikaanza kutafuta marafiki zangu wako wapi wa zamani. Nao wengine siwapati, namba zilipotea. Maana kipindi naanza chuo ndo kwanza nimepata simu, baada kutoka maisha kule kwa magumu nikaamua kuuza simu, line yangu ikapotea. Kwa hiyo nikaanza nenda chuoni pale. Nikawa Na fanya mpango naweza kupata hata hela kidogo nifungue biashara ya matunda chuoni. Kwa sababu sikwenda nikaa miezi mitatu niliona watu wanauza matunda. Maana hata sasa hivi nikiwa naenda naona watu wanauza matunda. Nikasema nifanye mpango nifungue hata biashara ya matunda chuoni hapa
Ni chuo gani ulikuwa ukisoma Dar es Salaam?
CBE.
Ah, okay.
Nikaenda imradi nifungue pale biashara ya matunda. Kufika pale nikakuta watu wako wengi. Kuangalia angalia bali nitaona wale rafiki zangu ambao zamani ambao nilijiunga chuo mwanzo mwanzo tu kama rafiki, sikuwaona tena. Basi nikajaribu kutafuta, nikaomba omba misaada pale.
Mm.
Mbona nikawa napata tu hela ya kula, na kula, na kula. Ila baadaye akatokea jamaa simjui tu, alikuwa ananiona tu chuoni pale, akaniambia sikia. Na yeye alikuwa ni mwanafunzi. Sikia, mimi nataka kukupa mtaji. Nataka uuze maji. Niuze maji? Ni biashara ambayo kiukweli sijawahi kuifanyaga ya kuuza maji. Tena nikaanza kufikiri nianze kuingia barabarani, natembeza pale Mnazi Mmoja, nazunguka zunguka hivi. Ilikuwa ni ngumu. Nikafikiri sina sehemu ya kulala. Akaniambia nitakupa sehemu ya kulala, pia na chakula. Na chakula nitakupa. Basi nikafikiri lakini nitapewa na chakula, ngoja niuze. Kwani mafanikio yanaanzia humu humu. Basi nikaanza kuuza. Siku ya kwanza ilinipa ugumu sana. Nipa ugumu sana biashara kutokana na jua kali sijazoea ile maisha. Nikatembeza tembeza, nikafanikiwa kuuza shilingi 3,000. Baadaye nikarudi. Mwanzo tukaanza vizuri tu. Nikaenda kama wiki hivi. Baadaye kazi nikachoka kuuza maji. Kwani kazi ni kuuza maji? Maana nikiuza maji nikimpa 3,000, yeye ananipa buku. Maana walikuwa hapo kwenye 3,000, mimi nachukua 1,000, yeye anachukua 2,000. Sasa ni kwenye niuza kama wiki hivi. Nikawa nimepata shilingi 7,000 yangu. Nikaa mfukoni. Nikafikiri nikafungua mimi mwenyewe ya kwangu haya maji. Umeona? Sasa sema nikifungua mimi mwenyewe sina sehemu ya kulala, sina sehemu ya kula. Pia ni ngumu. Ikanipaswa niendelee pale pale kubaki. Kubaki nikabaki kama siku tatu hivi. Nikafanya kazi kama siku tatu hivi nakumbuka. Akatokea mtu. Nikawa kipindi nafanya uuzaji maji niliendaga feri. Nikawa nimeenda feri kutembeza maji sasa kule feri kule. Nikawa napita pita pale nikajenga urafiki na watu ndani ile wiki ya nyuma ile ambapo nilikuwa nauza maji natembea hadi kule. Huko feri ndo nikakutana na mtu akaniambia bwana huko Mafia kuna bandari ya samaki kama hivi tunapochukua samaki hapa feri. Tunapokea, tunaweka nani? Tunapata hela. Unaonaje tuende kule? Nikamfikiria. Nikamwambia kubeba mizigo, yani kubeba tu mizigo, kupokea zile samaki kwenye matumbwi, tunasogeza sokoni. Umeona? Ukipokea kikapu chako kimoja 500. Nikaona kuliko kuuza maji ya 100 100 naungua jua, kwani nisinde kule Mafia. Basi ikabidi sasa nichonge dili nipate nauli. Nikawa nimekaa siku nimemchunga na yule bosi wangu yule ambao ameniweka kwake, amenihifadhi. Basi nikaamua kumuibia nauli. Siku ya kwanza ilikuwa asubuhi kabla hajaondoka chuoni, maana bado wanafunzi walipanga tu, walikuwa wanaishi wanafunzi wawili. Mimi nikaongezeka mule nikawa watatu. Mimi na wafanya biashara nauzia hela nawaletea wao. Basi ni siku walivyorudi nyumbani, sijajua hela napoweka na wao washaniamini tayari. Kwa hiyo nikawa nimevizia zile hela kwamba atavondoka asubuhi mimi nachukua na mimi naondoka. Basi Mungu akasaidia plani yangu ikafanikiwa, nikaiba zile hela nikaondoka nazo. Nikafanya nauli kupanda gari hapa hadi Msati. Msati tukapanda mtumbwi tukaenda Mafia. Sasa tulifika Mafia napo palikuwa ni pagumu. Tukawa na mimi mwenzangu alinipeleka. Hatujui tunafikia wapi, tunalala wapi. Tukaenda hadi pale tukafika. Tunaangalia ni vibanda vya makuti makuti tu. Nyumba nyingi za makuti makuti, nyumba za majani. Yaani nyumba za tofali zinahesabika. Basi tukawa tumeingia pale tukampata jamaa mmoja naye anafanya kazi huko kwa bandarini. Kwenye kibandari kidogo tu cha samaki. Tukawa tumejenga nao rafiki, sababu sasa mimi na sehemu yangu ya kuhifadhi, mje tulale humu. Umeona? Basi tukaingia mule, kuta jamaa ana kamkeka tu na nguo zake tu. Na kajiko cha kupika tu, maisha ya kisela tu, tukaona yanatufaa haya.
Ubaharia yani.
Yatatufaa. Tukaingia mule.
Tukaanza kuishi siku ya kwanza, siku ya pili tukaamkia kule kwenda bandarini kuangalia kazi jinsi ya kufanya. Mwanzo nilijua nikifika tu pale itakuwa ni wepesi zaidi, kila boti inayokuja na samaki, mitumbwi mashua inakuja na samaki, mimi napokea na kupeleka. Kumbe unakuta tuko wengi ambao tunavizia ile boti ambayo itafika ni wewe nibebe ile kapu la samaki nipeleke ambao tutapewa.
Yaani ni sasa ni kugombania sasa.
Nikugombania. Basi mimi nafika siku ya kwanza naona wewe sio mgeni, wewe mgeni sio mwenyeji. Tulia, wewe mmoja juzi. Watu wanakimbia wanachukua. Sasa mimi sina la kufanya. Nikitaka kwenda nimeshika kapu nataka nikasaidie pale, nashindwa. Umeona? Ikawa ni ugumu siku ya kwanza, siku hiyo nikakaa, baadaye ikatokea tu mida kama ya saa 3 asubuhi. Kuna boti liliingia pale na samaki ndio nikaiwahi. Nikabeba vikapu vyangu viwili, nikapewa 2000 ya samaki. Yaani ilikuwa kama siku hiyo asante Mungu kwa siku hiyo, siku ya kwanza. Basi baadaye nikaanza vile vile nikapambana pambana pale pale. Yule rafiki yangu yule ambaye kwa naye, yeye alikuwa ni mvuvi ambao anaingia huko kwenye maji, anaenda kuvua, anatumia mitumbwi hizi mashua hii. Akanishauri naomba tuingie humu pate tutafute hela. Hapo bado hapo kikaa hapo, hela hapo haitoshi. Basi mimi nikaamua kuingia kwenda kule. Ila sikuenda hivi hivi, maana nilitaka niingie. Nilipofika siku hiyo akaniambia humu kwenda baharini huwezi kwenda hivi hivi.
Huwezi kwenda hivi hivi akiwa anamaanisha
Huwezi, lazima upitie kwa mganga.
ujizindike kwanza.
Ujizindike kwanza. Ili mradi ukienda kule uwe na amani, kwa sababu unaweza kuna mauzauza wanasema. Basi mimi kwa kuwa nilikuwa sio mtu huyo, sio mtu wa waganga, kwa tumekuwa kwenye dini. Mwanzo nilikuwa Muislamu. Familia yetu yote ni wa Kiislamu. Umeona, ila kutokana na maisha sasa hivi, kabadilisha jina anajiita Yusufu. Basi alikuwa anaita Harubu. Nikatoka siku tukaenda kwa mganga. Kwenda kwamba nikajizindike. Nimeenda kwa mganga, nimefika kwa mganga. Mganga akanichanja chale humu. Nyingine akanichanja kifuani, nyingine mgongoni huko. Umeona? Pia akaniambia ili uende huko lazima ujizindike zaidi. Hizo ni kinga tu ndogo ndogo.
Za kujizuia na vitu vya baharini.
Na yeye vitu vya baharini.
Ama ni za kujizuia ama ni za kwa ajili ya kupata kile ambacho umeenda kutafuta huko baharini.
Yaani ile kwa ajili ya kujizuia na majini majini, wachawi wachawi wa baharini, maana kuna misukosuko mingi. Basi nikatoka pale tukaingia kwenye siku ya kwanza. Tukaenda, ilikuwa ni usiku. Nienda sehemu sijui. Nikawa nauliza jamani, jinsi ya kurudi mbona ni vipi? Hatuna compass, hatuna nini. Wao wanatumia nyota. Tumia nyota kwenda na kurudi. Basi mimi nikawa nimepokea ile pointi. Siku ya kwanza nimeingia kule, naangalia, maana siku nikaa kama kibosi. Tukavua vua samaki tukapata pata, tukarudi. Ila kuna baridi kali. Kuna baridi kali sana. Tuenda ndani huko. Basi tukarudi siku hiyo tukafika bandarini. Tukakaa tukauza wale samaki. Nikaanza kupumzika. Usiku mimi nitarejea tena usiku naanza safari ya kwenda kule. Mimi ile baridi sijalizoea inaniumiza kifua. Akasema niende tena. Ndio siku ya pili nilipoenda huko, ndio tumefika kule kwenye kina. Wakawa wametupa nyavu. Umeona? Wakaniambia mimi nidumbukie kwenye maji, niende nikaweke nyavu vizuri. Maana nyavu itupa nyavu haikukaa vizuri. Kwa hiyo mimi niende kwenye maji niweke nyavu vizuri afu nirudi. Ile kitu ambayo sikuwahi hata kuogelea kwenye maji na sijui kuogelea. Nilikuwa na mimi mbona siwezi kudumbukia. Umeona? Tukabishana bishana pale, basi mmoja akadumbukia. Kaenda kaweka nyavu vizuri akarudi, anajua kuogelea vizuri. Mimi kitu kanishtusha sana. Mbona kufa nje nje hapa? Kwenye maji kuogelea sijui. Basi siku hiyo tulipata tu samaki sio wengi, ni wadogo tu wachache, tukarudi nao. Tuvurudi huku tumefika, mimi nikaona siwezi kurudi tena baharini. Siwezi kurudi tena baharini kutokana na hivi vitisho vile vya kwenye maji. Pia walisema wewe kama huwezi kuogelea usiku utakufia kwenye maji, utakutusukuma tu hata ufe. Nilikuwa si nikafa, sina wazazi. Niko peke yangu, familia yangu haijui nipo wapi.
Basi nikawa nimerudi siku hiyo, wakaniambia nipe 15,000 kule kule nje, ile mizigo yangu ya jelojelo. Nikabaki kule nje, wao wakaenda kwenye maji kule, mimi nabaki nje, kuna kuja mizigo napokea. Na sasa nilipokataa kwenda, wakawa wamejenga majilas. Wamejenga majilas kwamba na wanapokuja mitumbwi inapokuja mingine, unakuta wanapokea wengine, kama mtumbo sipokei mimi. Wanapokea wengine, wanapeleka. Sasa mimi pia hali ikawa ni ngumu. Na jamaa pia ambaye nilikuwa naishi naye pale, naye akawa anasema huwezi kukaa maisha haya hapa kwangu. Kwa hiyo angalia jinsi ya kuondoka hapa. Fanya harakati zingine. Mimi narudi na hela, wewe unakuja na 500, ndio maisha gani? Kafikia kwa ni magumu kweli. Ila akatokea binti mmoja tu, nilikuwa kipindi ninauzauza pale, kuna mteja wangu tu wa samaki alikuwepo. Ambaye akifika kuja kuchukua samaki wengi anaondoka nao. Umeona, akatokea binti, umeona, anaitwa Halima.
Halima.
Anaitwa Halima. Tukasalimiana siku hiyo, tukajuana. Akajua wewe mtu wa Handeni wapi, na yeye anatokea Tanga huko huko.
Ah, wote mkawa mnatokea huko.
Wote wanatokea sehemu moja Tanga, huko Handeni. Basi sasa baada ya jamaa kuniambia vile, nikasema ngoja nimtafute yule binti. Sina simu. Ila akasema najua ipo siku tu atakuja pale. Mara kwa haji mara kwa mara.
Mm.
Basi nikawa naenda pale feri nakaa, nasubiri nasubiri. Siku hiyo akaja. Kama Mungu tu. Akafika, tukasalimiana tena, nikamuelezea. Akaniambia mbona maisha magumu? Maisha marahisi mbona yapo? Maisha gani marahisi? Yapo. Twende kwa mganga. Kwenda kwa mganga, nikutoa tu kitu hiyo swadaka basi.
Bi Halima anakushauri.
Bi Halima shauri kwa watoto wa Tanga ambao shauri jinsi utajiri. Na yeye sio kwamba alikuwa na maisha dhaifu, ana maisha mazuri, anatembelea hali ya na maisha mazuri, na hata sema anaishi huku na mume wake sema maisha mazuri. Basi yeye ameshauri hivyo. Mimi kusaidia kwa kufasi kwangu kulikuwa ni ngumu kwa sababu naishi na mume wake. Basi nikatoka pale nikaenda nyumbani kufikiria tena. Kufikia siku ndo jamaa akaja akawaka sana moto. Toka hapo kwangu, toka kwangu.
Hakutaki tena.
Hanitaki tena.
Umekuwa mzigo kwake.
Nimekuwa mzigo yeye. Basi nikawa nimetoka pale. Nikaenda zangu nikawa nimeenda feri kule bandarini kule, nalala zangu pembeni. Napigwa na baridi na vinguo vyangu kuna kibegi tu cha nguo. Pigwa na baridi, nalala pale pale. Nachopata chochote pale, nimechukua kasamaki navua pale pale chini, maana ndio nilikuwa nakuwa mzoefu wa maji. Chukua samaki pale, choma na kula. Maisha yanaenda, ingia kwa jua jua pale napata chakula na chakula. Basi ya maisha yakawa ni magumu sana. Magumu sana. Nilichofanya kama kumtafuta Bibi Halima. Siku alipokuja nikamwambia nipeleke kwa mganga. Akaniambia mganga mzuri yupo Tanga. Kule kule nyumbani nilipomwacha. Na mimi familia yangu babu zao, yaani siku yetu ni waganga
Ametokea kwenye ukoo ya kiganga.
ya kiganga.